Sisi wa Kristo tuko hapa Kenya na ulimwengu wote. Pale msalabani Kalvari miaka 2000 iliyopita, Mungu alipaka damu yake na kufunja nguvu zote za utawala wa giza kwa wale wote kulingana na neno watakaoliamini jina la mwana wake. Lakini kukawa na shida. Ijapokuwa hiyo ilitendeka, kama vile wana wa Israeli walikuwa wanasumbuka, hivyo ndivyo Wakristo wanasumbuka siku hii. Katika vipindi vilivyopita, kumbuka nimezungumzia maneno ya vile ninashangazwa ninapoona wahubiri Kenya kila Jumapili wanaita Wakristo, kwa kila mikutano wanaita Wakristo, wakiwaangusha chini ati ni kuwakoboa, wakifukuza mashetani kutoka kwa Wakristo ati ni kuwakoboa. Swali linabaki, ni kazi gani Yesu alikuwa anafanya msalabani? Hiyo ndio sababu tuko kwa kipindi hiki. Hebu niwapeleke kidogo kwa hadithi ya wana wa Israeli. Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 9. Nakili uandike, utaenda kusoma, lakini mimi nitaisungumuza. Hawa wana wa Israeli walipokuwa wanaenda katika nchi yao ya ahadi, walifika mahali wamekaribia kuingia nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa anawapeleka. Musa akawaambia, Joshua akawaambia sasa, Musa akawaambia kutumwe wapelelezi. Wakatuma wanaume 12 waende waangalie hiyo nchi ambayo Mungu aliwapatia iko namna gani. Biblia inatuambia katika ukurasa ambao nimewapatia, walienda wakavuka mto wa Yordani, wakaingia nchi ya Yeriko, wakachunguza, wakakuta hiyo nchi ni nzuri sana, kama vile Mungu alisema, ina rutuba, ina mazao mazuri, kama vile neno la Mungu lilisema. And then hata wakashuna matunda ya kurudi nayo wakienda kupeleka ripoti. Mnasikia wahubiri? Watazamaji mnanisikiza? Wameenda ng'ambo ya mto, wameona nchi ni nzuri, mpaka wamebeba matunda ya nchi hiyo iliyokuwa nzuri namna hiyo. Waliporudi kwa Musa, wakaulizwa kutoa ripoti. Watu 10 kati ya wale wote waliokuwa wametumwa, badala ya kusema nchi ni nzuri, walisema ni kweli nchi ni nzuri, iko na rutuba, iko na matunda mazuri na chakula, lakini wakaongeza wakasema, lakini sisi hatuwezi weza kuingia kwa hiyo nchi, kwa sababu tumeona watu wa nchi hiyo ni kama majitu. Tukiwa mbele yao sisi ni kama nondo, kama nzige, sisi ni kitu kidogo, hawa ni majitu, hatuwezani nao. Biblia inasema wakaogofya mioyo ya watu. Watu wakaogopa, kwani hiyo ni nchi gani tulitumwa? Mungu alijua kweli watu hawa ni majitu na anatutuma katika nchi hiyo. Mioyo ya watu ikazimia. Lakini Biblia inasema katikati ya wao wale wawili wakasimama, wakasema si hivyo, nchi ni nzuri, ina rutuba, ina matunda. Na wakasema hivi, na hata watu wa huko Mungu amewapeana mikononi mwetu, watakuwa kama chakula yetu, na tuna uwezo wa kuingia katika nchi na tuipokee. Kitu ya kushangaza ni hii, hawa ni watu wawili kati ya watu 10. Sasa walipoleta ripoti, nataka uone ripoti ya watu 10 ilipokelewa rahisi, maana ni wengi. Mpaka wakachukua mawe wapige Musa kuwaleta mahali maisha yao na watoto wao itaangamia. Lakini nashukuru Mungu wa hubiri kwa ajili ya Joshua na Caleb. Katikati ya wale 10 wakatoa ile ile ripoti ya Bwana. Nchi ni nzuri, ina matunda, ina rutuba na tuna uwezo wa kuichukua.
Haleluya! Wakatuliza watu, na baada ya kutuliza watu, watu wakawa na amani. Sasa siku ya leo nataka kuuliza swali hili. Ni ripoti gani wewe mchungaji unaamini, na wewe na watazamaji wangu? Tutaamini neno la Mungu vile amesema, au tutaamini neno la watu? Neno la watu linasema ndio, ni kweli Yesu ametufia msalabani, ndio ni kweli amemwaga damu, lakini bado kuna mashetani imebaki ndani yetu hata baada ya kumwamini, ambayo inataka kutolewa. Sasa ripoti ya watu na ripoti ya Mungu ni gani tutapokea? Ripoti ya Mungu inasema hivi: ikiwa ni mwana wa Mungu atawaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hivi ni kusema hakuna mapepo ingine itabaki. Huru kweli kweli ndio ukombozi kamili. Katika kipindi hiki ujumbe wangu ni huu: Yesu alipoenda msalabani alitupatia ukombozi wa kutosha, na hakuna ukombozi ulibaki wa kufanywa na wahubiri kila siku wakiangusha angusha Wakristo badala ya kujulisha Wakristo nafasi yao. Kipindi hiki ni ya kujulisha Wakristo nafasi yao ili waweze kutembea na kuvuka ng'ambo ile na kumiliki nchi ambayo wamepewa kupitia kwa kazi ya msalaba ambayo imemalizika. Nataka